Media moja ya kule Tanzania imeweza kuripoti tu kifo cha Mange Kimambi. Media moja ambayo pia iko based kule Tanzania imeweza kuripoti tu kifo cha activist Mange Kimambi ambaye pia hivi majuzi tu amekuwa akieleza issue yake nzima pale katika social media akisema tu ya kwamba anaugua na alikuwa anaonekana ni mtu ambaye pia yuko katika maumivu makubwa zaidi baada ya kusemekana tu ya kwamba ameweza kufanyiwa surgery. Ukumbuke tu Mange Kimambi ni mmoja wa watu ambao pia wamekuwa kichampions tu democracy upande wa Tanzania, si tu baada tu Samia Suluhu kuweza kuchaguliwa, ni mmoja wa watu ambao pia aliweza kusukuma tu maandamano kule Tanzania na kuhakikisha tu ya kwamba watu wanajaribu kuweza kupigania haki yao, kitu ambacho pia for first time kiliweza kufanyika Tanzania, watu wengi tu wakaweza kujitokeza na kuweza kuandamana, maandamano ambayo pia yaliweza kuifanya serikali ya Tanzania kuweza kufunga tu ama kuweza kuweka lockdown ya siku 3, watu kutotoka nje na pia kuweza kuzima internet, vitu zote ambazo pia aliweza kufanya activist Mange Kimambi, ambaye pia mara nyingi zaidi anachukua example ama anasema tu ya kwamba Watanzania wanafaa kuweza kujifunza kwa vitu vingi sana kwa Wakenya, kwa sababu anaamini kwamba Wakenya ni watu wajasiri zaidi, na ni kitu ambacho pia amekuwa tu champions pale katika social media, na ni kitu ambacho pia ama ni taarifa ambayo pia tunafuatilia kwa karibu zaidi kuweza kujua mengi zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho pia kitaweza kuwa pigo kubwa kwa Watanzania na pia watu wengi tu zaidi ambao pia wanamfahamu Mange Kimambi ambaye pia ni mmoja wa activist wakubwa tu sana hapa East Africa, ambaye pia amekuwa tu akitafutwa sana na serikali ya Tanzania ili aweze kukamatwa, kwa sababu aliweza kusemekana tu ya kwamba kama serikali ya Tanzania ingeweza kumpata basi angeweza kuhukumiwa kifo, lakini yeye yuko best upande wa Marekani na inakuwa ngumu sana serikali ya Tanzania kuweza kumtrace Mange Kimambi mpaka Marekani na kuweza kumpata kule, na ndio maana amekuwa tu akitoa maneno yake pale katika social media, lakini hakamatwi kabisa mpaka mwisho wa siku tu Tanzania wakaweza kuongea na Meta ambao pia ni Instagram, wakaweza kumfungia Mange Kimambi ili asiweze kutoa taarifa yoyote, licha tu ya mwanahabari wa hapa nchini Kenya Larry Madowo kuweza kusafiri moja kwa moja mpaka Marekani kuweza kuzungumza na yeye na kuweza kumuuliza hali yake na jinsi ambavyo pia serikali ya Tanzania inajaribu kuweza kumuinda, na ni issue ambayo pia tutakuwa tunafuatilia kwa karibu zaidi. Tutakuwa nakupatia taarifa zaidi katika Udaku 254. Cha kufanya na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu ili tuendelee kupatia story ambazo zina trend mitandaoni.